Barabara ya Sangawani ujenzi ambayo ipo katika kata ya Bomba Mbili manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma. Barabara hii kwa muda wa zaidi ya miaka 20 ilikuwa katika hali mbaya na kusababisha madhara mengi kwa watumiaji wa barabara hiyo. Na baada ya mbunge wa jimbo la Songea mjini ambaye pia ni waziri wa maliasili na utalii Dr. Damas Ndumbaro kutembelea katika kata ya Bomba Mbili, wananchi wa kata hiyo kutokana na hadha kubwa waliokuwa wanaipata kutokana na barabara hiyo, walimwomba mbunge wao atengenezee barabara hiyo, na mbunge ametekeleza ombi hilo, na sasa barabara imekamilika kwa kiwango cha lami na hadha iliyokuwepo kwa wananchi imeondoka. Akielezea barabara hiyo ilivyokuwa mwanzo na ilivyo sasa, mtendaji wa kata Bomba Mbili Hassan Omari Mataja amesema wananchi wa kata Bomba Mbili kwa kiasi kikubwa wanaitumia barabara hiyo kufika mjini kwa urahisi zaidi, na barabara hiyo ni muhimu sana, hasa ikitokea barabara kuu ikiwa na matatizo, barabara hiyo inakuwa mbadala. Hivyo amemshukuru mbunge wa jimbo la Songea mjini Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro kwa kuhakikisha barabara hiyo inatengenezwa na wakazi wa kata Bomba Mbili wanaondokana na hadha iliyokuwepo awali.
Kweli barabara hii ya Sangawani Bohari kwa siku za awali kabla ya marekebisho haya ilikuwa ni barabara ambayo haipitiki. Kwa sababu kwanza ilikuwa ni barabara ya vumbi, lakini ni barabara ambayo ilikuwa ni finyu, yenye makorongo mengi, na ilikuwa inapata pia changamoto ya kivuko pale chini kuwa ni kidogo kiasi ambacho hata magari makubwa ambayo yangeweza kufanya diversion kwenye barabara ilikuwa ni ngumu kupita huko. Moja ya faida kubwa ya barabara hii, moja ni diversion kubwa ya magari yanayotoka barabara kuu ikiwa pengine kule kuna breakdown. Kwa mfano, kwa wale wote wakazi wanaotokea Mshangano, Msamara, wengi wanatumia barabara kubwa hii ya TANROADS. Lakini ikitokea kama kuna breakdown, moja ya faida hii barabara sasa itatumika kama ni mbadala wa gari zote ambazo zinapata breakdown kutoka main road zitapita kwenye barabara hii kufika kiurahisi maeneo ya mjini. Kwa kweli hatuna budi kwa 100% kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songea mjini, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, kwa namna ambavyo ametushika mkono wanasongea, hususan wana Bomba Mbili, kwa kutekeleza ahadi yake ya barabara hii. Ikumbukwe tuliwahi kupata changamoto ya hii barabara kubwa, na kwa msimu uliopita daraja letu pale lilizombwa na maji, barabara hii ilikuwa tena haipitiki. Lakini bahati nzuri sisi kama kata tulipata ugeni wa katibu wa mbunge tarehe 30 ya mwezi wa 3 mwaka uliopita, kuja katibu wa mbunge kuja kufanya tathmini ya hali halisi ya barabara. Waliona, walijionea kivuko kimesombwa na barabara haipitiki. Baada ya hapo, mheshimiwa mbunge aliandaa ziara maalum ya kuja Bomba Mbili, kuja kuzungumza na wanabomba mbili, zaidi kuzungumzia barabara hii. Na kwenye ziara yake hiyo, mheshimiwa mbunge alituahidi wananchi wa Bomba Mbili kwamba barabara hii ataiona kwa jicho la tatu. Na kwa bahati nzuri, mwisho wa mwaka wa fedha ule wa 21/22 tulipokea fedha shilingi milioni 511 point ambazo zilielekezwa kwenye marekebisho na ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami.
Kwa upande wake Gerindua Mgaya ambaye ni mwenyekiti wa mtaa Merikebu hapa anaelezea wananchi wake namna gani wananufaika na barabara hiyo, na pia amemshukuru mbunge kutengeneza barabara hiyo.
Hii barabara kwanza inanufaisha watu kwa sababu yani vyombo vya usafiri pia, lakini watembea miguu wanapata wepesi wa kupita kutoka sehemu moja kufika mjini. Maana ni barabara ya katikati, ni shortcut. Pongeze Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani na viongozi wote ambao wamefanikisha tupate hapa lami. Lakini kitu ambacho tunasema kama kiongozi wa mtaa, tunahitaji tupate barabara za mitaa nazo zitengenezwe, sababu bado ni shida ndani ya mitaa.
Nao wananchi wa kata Bomba Mbili wameshukuru serikali kwa kusikiliza kilio chao cha muda mrefu, ambapo sasa barabara uhakika imepatikana na ajali zimepungua kwa kiasi kikubwa.
Ni kweli kwa sasa hivi naona kwamba barabara yetu au mtaa wetu wa Bomba Mbili, barabara yetu imepigwa lami vizuri na sisi wenyewe tunajisikia raha, tena raha zaidi kuliko kipindi cha nyuma. Ni kweli nyuma ilikuwa hali tete, barabara kila mwaka ilikuwa inatengenezwa, lakini kwa sasa hivi naona iko vizuri na wafanyakazi, wafanyabiashara wa hii barabara wengi sana wanafurahia kupitia hii lami ambayo imepigwa.
Barabara kidogo ilikuwa inasumbua, haikuwa safi sana, lakini kwa saizi kidogo tunaweza tukaipongeza serikali, imerahisisha kwa sababu imetusaidia hata kuvuka mtu kwenda Nyambo mjini sio tabu sana.
Changamoto tulikuwa tunakutana nayo, kwanza utelezi ulikuwa ni yani, unaweza ukatoka na abiria hapo ukapandisha naye hivi mjini, ukafika pale chini pale darajani pale palikuwa pachafu sana, unaweza mkadondoka. Isitoshe hata abiria changamoto hakuwa na gaidi kupita njia ile. Wengi sana pikipiki walikuwa wanapandia stendi wanapita njia ile.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel Toka Zamani TV. Mimi ni Newton Ndenda Na hii ni Toka Zamani TV.